Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Ruvuma imefanya semina ya uongozi kwa wajumbe wa baraza la wanawake wa mkoa huo, semina ambayo imewajengea uwezo wa kufahamu mambo mbalimbali ambayo yataifanya jumuiya hiyo kuinuka kiuchumi ikiwa na uongozi bora.
Tuna kazi ngumu sana mbele yetu. Tukianza kugongana sisi wanawake katika utendaji, ndio tutakao haribu chama. Sasa sisi UWT mkoa tumeona tuweke mafunzo haya ili twende tukafanye kazi zetu vizuri na tuweze kujenga jumuiya na jumuiya iweze kufanya kazi vizuri, kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina lengo moja tu, kushika dola. Sasa tutakapofanya sisi vibaya, tutaweza kushika dola, chama kitatulaumu.
Kama tumechaguliwa ili kuwaongoza wanawake wenzetu, miongoni mwetu au sisi wenyewe kuna mambo ambayo hatuyafahamu. Kupitia hilo, kupitia ofisi ya UWT mkoa, tukaona ni vyema tuanze sisi na mafunzo ambayo yatawagusa viongozi wakuu wa jumuiya katika mkoa wa Ruvuma, kwa maana ya Baraza Kuu la UWT mkoa wa Ruvuma, kwa sababu tumechaguliwa viongozi, lakini kuna mambo ambayo hatuyajui. Yawezekana hatujui nini maana ya uongozi, yawezekana hatujui mipaka yetu ya uongozi, yawezekana hatujui miiko na maadili ya kiongozi, lakini pia yawezekana hatujui namna gani tunaenda kuwaongoza wenzetu.
Akiwa kwenye semina hiyo, Comrade Paza Mwamlima ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma amesema kiongozi bora ni yule anayetoa majawabu ya kutatua kero za wananchi na sio kulalamika.
Unapokuwa kiongozi, ujue tayari umetwishwa mzigo. Uongozi sio raha wala sio furaha. Umetwishwa mzigo wa matatizo ya watu, kero za watu. Wote wanakuangalia wewe utatue kero zao. Ndio popote unapokwenda, ninaomba kiongozi ututafutie majawabu, usitafutie majibu. Kwa viongozi wa chama hawaruhusiwi kulalamika au kunung'unika, wanatakiwa kutafuta majawabu ya kero za watu.
Na huwa ni muda ambao wajumbe wa baraza la wanawake mkoa wa Ruvuma wanapata darasa la uongozi pamoja na uchumi kutoka kwa watoa mada.
Kipimo cha uongozi ni jinsi gani kiongozi anaweza kuleta ushawishi kwa watu na kufikia malengo yaliyotarajiwa. Yaani kiongozi ni namna gani utakavyoonyesha jinsi ya unavyoweza kuongoza katika eneo hilo. Umeaminiwa katika nafasi yako, watu wameamini kwamba kwa nafasi ya huyu, kwa mwaka huu, kwa miaka hii mitano, tuna imani kubwa atatuongoza sisi kwa vitendo kufikia pale malengo tunayokusudia. Tunayo malengo ya jumuiya ya UWT, lakini yapo malengo ya chama. Wa kuyafikia, wa kusababisha tufikie malengo hayo kina nani? Ni wewe kiongozi uliochaguliwa katika hiyo nafasi. Kwa hiyo itakusababishia kwamba waliokupa dhamana ya kuwaongoza katika eneo hilo uwaonyeshe njia vizuri ili kufikia malengo yale walioyakusudia kwako. Na malengo haya yapo kikanuni, malengo haya yapo kikatiba.
Sasa hivi tuna teknolojia ya simu na vitu vingine vingi, watu wanashare mambo mbalimbali kwa kutumia simu kwa wakati huo huo, lakini unaweza ukasahau ukashare kitu ambacho wala hakiendani na maadili na misingi ya Chama cha Mapinduzi au na utu wetu kama Mtanzania au kama Mwanaruvuma. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini zipo pia sababu zingine wazazi kutotimiza wajibu wetu. Kuna nafasi ambayo mzazi anatakiwa kumsuka. Mambo haya yanaratibiwa, yanaanza toka chini, watoto wanaandaliwa. Tumeacha kazi yetu. Asiyefunzwa na mamaye sasa hufunzwa na ulimwengu, ulimwengu ambao sasa unatumia utandawazi. Wewe unatarajia nini? Tusipofanya hii kazi yetu, tutakuja kumlaumu dobi wa kutuitakasa kaniki wakati tunajua ndo rangi ya nguo. Rangi ya nguo ni nyeusi, wewe ulitaka dobi afue iwe rangi gani? Kuna jambo la kufanya. Ni wakati sasa wa kuanza kutengeneza msingi.
Miradi yote au mali zetu zote zilizopo kwenye chama na jumuiya, lazima tutambue nani ni msimamizi, ili tujue ni nani anawajibika na pale mtu anapokosea nani anawajibishwa. Jambo la kwanza, lazima tujue kwamba kamati za siasa za ngazi zote zitimize wajibu wake wa msingi ambazo zimepewa na katiba ya CCM ya mwaka 1977. Kama wewe upo kwenye ngazi ya mkoa, maanake kamati ya siasa ya mkoa kwenye jumuiya husika inahusika na usimamizi wa miradi kwenye ngazi hiyo. Vivyo hivyo inashuka mpaka chini. Hilo ni jambo la kwanza, lazima tujue ni nani muhusika wa kusimamia hicho kitu. Kwa mimi ninapokuwa nakuja labda Tunduru, nahitaji kujua mradi wa UWT ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya ya Tunduru, Nani ni muhusika? Yaani lazima nimtambue. Tutakapokuwa tunamjua muhusika, maana yake tunajua moja kwa moja nini ambacho nani ambaye anasimamia na tunampa maelekezo gani. Jambo la pili, tuna miradi au tuna mali ambazo hatuna umiliki. Hiki ni kitu ambacho kinatakiwa tukikemee na tukifanyie kazi haraka sana. Nadhani hapa wengi wetu sisi tuna mali tunamiliki, lakini mali ambayo unaimiliki lazima uwe na utambulisho wa umiliki wake. Kiserikali tunasema lazima tuwe na hati miliki. Hatuwezi kusema UWT sehemu fulani mna mashamba wakati yale mashamba mlipewa na mwanachama tangu alivyowapa yako vile vile.
Nao baadhi ya wajumbe wa baraza la umoja wa wanawake wa mkoa wa Ruvuma wameelezea umuhimu wa mafunzo ambayo wameyapata, na wao wameahidi kufikisha ngazi ya chini mafunzo ambayo wameyapata.
Ni mafunzo mazuri kwa sababu unapopata uongozi lazima upate kwanza semina. Kwa hiyo semina ni nzuri, wametuelekeza jinsi ya kuendesha jumuiya, jinsi ya kuweza kukusanya wanachama, jinsi ya kuweza kushirikiana na wananchi ambao wako kule kwenye maeneo ya matawi yetu, jinsi ya watu wanaotuzunguka maeneo ya mjini, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa UWT mjini. Kwa hiyo lazima maeneo yote ya mjini niyajue yanakwendaje na wananchi wanataka nini, ili niweze kuwatekelezea kama wao wanavyotaka.
Hii semina itakuwa na manufaa sana ukizingatia kwamba mimi katika sehemu ambayo nafanyia kazi itanisaidia sana kuwahamasisha hasa watumishi wa umma. Wamekuwa wakisahaulika sana, hawapatipati fursa ya kujua mambo mengi ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Kwa hiyo semina imeniwezesha mimi na mimi nitapeleka hii elimu kwa watumishi ili waweze kukipenda chama chao cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake.
Darasa la leo kwa kweli limeelimisha mambo mengi sana. Kiujumla, tunamshukuru sana mwenyekiti wetu na makatibu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa Odo Mwisho na mwenyekiti wetu Eliza Ngongi. Kwa sababu Eliza Ngongi kile kitu alichokiona kujua mimi niweze kukaa na wenye viti wangu wasije kesho na kesho kutwa akawa wameharibikiwa, lakini akajua moja kwa moja mimi niweze kukaa na wenye viti wangu tuweze kuyapanga leo na kesho, ili tusiweze kufanya uchaguzi wetu kwa ugumu.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.